Waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Hayo ndiyo maelekezo, kwamba hata kama ukisikia uchungu unakuja moyoni mwako dhidi ya mke wako, ondoa uchungu, mwambie Mungu akusaidie uondoe huo uchungu, maana uchungu una madhara yake. Tukija kuongelea habari ya kutatua migogoro, utakuja kugundua ya kwamba kesi zinazotokea kwa wanandoa ni mlundikano wa mambo yasiyotolewa, yaliyodumishwa ndani. Petro wa kwanza 3:7 anasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa maombi, kwa kufunga, kwa kutumia kitu gani jamani? Akili. Alafu anasema na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusifanye nini? Kwa hiyo maombi hayatangulii akili. Nipungie mkono kama umeanza kuelewa. Kama hujaelewa sema rudia. Usije ukatanguliza maombi kabla ya kutumia akili. Cha kwanza tumia kitu gani? Akili kwanza. Na hiyo akili lazima utafute. Hebu sikiliza ndugu yangu unanitazama, mwanaume mwenzangu ulioko hapa. Biblia haijasema tumia ubongo. Usichanganye mafaili. Unaweza ukawa na ubongo lakini huna hata shida, wanacheka wenyewe. Yaani akili ni vitu tofauti kabisa. Sikiliza, ubongo ni hardware, lakini akili ni software. Unaweza ukawa na simu Samsung, iPhone, lakini ile ndiyo ubongo wenyewe, lakini akili ndio zile application unazoweka, Biblia, kitabu cha nyimbo, ndio hizo. Sasa unavyokuwa na application nyingi ndipo unaweza kufanya vitu vingi. Unapokuwa na akili nyingi ndipo unajua kuishi na mwanamke. Kwa hiyo usije ukachanganya. Sasa hii akili inapatikana wapi? Ni kwa kutafuta Mungu alichosema. Haleluya. Haipatikani kwa mwingine, ni kwa Mungu aliposema. Sigmund Freud ni kati ya wanasayansi wazuri wa masuala ya saikolojia na wasomi wote waliosoma education psychology, hata kwenye introduction ulisoma habari ya Sigmund Freud. Huwezi kusoma psychology bila kusoma huyu jamaa Sigmund Freud. Huwa haiwezekani. Lazima ulimsoma huyu bwana. Sikiliza maneno yake. Anasema hivi: pamoja na sijaweza bado kujibu swali kuu sana ambalo limekosa majibu, nalo ni hivi, mwanamke anataka nini hasa? Tunamheshimu kwenye psychology jamaa, lakini anakuambia pamoja na utafiti wake ameshindwa kuelewa. Na jana niliwaambia kuna saa anakuambia ondoka hapa, kumbe anamaanisha fanya nini? Sigmund Freud akaangalia anasema hivi, kuna bwana mwingine ambaye pia ninamkubali sana katika tafiti, wanamfahamu mwanafizikia ambaye alikuwa kule Uingereza. Jamaa mmoja alipata ulemavu hadi akafa, lakini alikuwa ni genius, genius wa kizazi hiki. Anaitwa Stephen Hawking. Genius. Ili jamani kuambia lina akili, lina akili. Lilikuwa ni genius la hisabati na physics. Sikia maneno yake haya. Anasema, ambayo niliyapenda, hayo ni tofauti tu na yale ya wamama, hii ni nakupa tu ikusaidie kwenye hekima ya kila siku. Anasema ni kupoteza muda kuwa na hasira kuhusu ulemavu wangu. Alikuwa mlemavu. Mtu anapaswa kuendelea na maisha na sijafanya vibaya. Watu hawatakuwa na muda na wewe ikiwa una hasira au kulalamika kila mara. Hii brain sio ndogo. Isikilize point ya pili anayosema sasa, ambayo ndio nataka uisikie. Msomi huyu anasema hivi, anaulizwa swali, aliulizwa swali, anaambiwa ni fumbo gani unaona la kusisimua zaidi na kwa nini? Waandishi wa habari wachokozi sana, wakasubiria jamaa wape formula za physics. Sikia majibu yake aliyotoa. Anasema wanawake. Narudia tena. Wanamuuliza huyu bwana Stephen Hawking, ni fumbo gani unaona linasisimua zaidi na kwa nini? Akajibu tu rahisi sana, wanawake. Akaongeza maneno haya, anasema msaidizi wangu ananikumbusha kwamba ingawa nina PhD katika fizikia, wanawake wanapaswa kubaki kuwa fumbo.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kufumbua ili fumbo. Hata mimi nakuletea hapa saikolojia nina mipaka. Ndio maana nawaambia jifunze masomo ya ndoa utakayoyasikia. Atasimama nani atafundisha masomo ya ndoa? Usichukue kama yalivyo, yachuje yafae mazingira ya kwako. Maana mke wako hafanani na wa kwangu. Haleluya. Usije ukasikia mwanamke anafurahia kupewa ua, ukaanza kuchuma ua ukampelekea mwanamke wa Kisukuma au wa Kipare. Hawezi kukuelewa. Mambo ambayo wanawake wanatamani wanaume wajue, nitataja machache. Na hii ni tafiti ambayo waliulizwa wanawake wengi duniani, nchi mbalimbali, Waarabu, hawa watu wa Ulaya, wa Afrika, yakaonekana yote wameweka, wasema walichukua tu yale ambayo yanafanana. Ni mengi, ni mengi. Mtu mmoja ili kuelezea wanawake akachukua picha ya kitabu likubwa, alafu akaandika likubwa, yani ni mikono yangu iliyofanya hivi, hizo ndizo kurasa zake kutoka hapa hadi hapa, alafu akaandika kitabu kuhusu wanawake, kwamba utapekua utapekua hutamaliza. Hujanielewa. Ni mwanamke pekee anayeweza kumpenda mtoto wake teja, mlaunga, madawa kulevya, mpaka mtoto anakata roho. Upendo wa mama uko pale pale. Sisi hapa, sisi unaotuona, usituletee ujinga. Nimekukanya usivute bangi, husikii. Nimekuambia usinywe pombe, husikii. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zikizidi sana tano, tafuta baba yako. Sasa ni fumbo, mwanamke ni fumbo. Sikia yafuatayo. Hii wanawake ilitakiwa mfunge masikio yenu msisikilize. Wasikie tu sisi. Ila kwa kuwa mpo basi. Namba moja. Kuna saa wanataka kusikilizwa tu. Yaani sio kila kitu mke wako anakusimulia anataka majibu. Yaani kuna saa tu anataka tu asikilizwe tu. Yaani tu aongee, tu aongee, aongee, aongee na wewe umsupport kwenye kuongea kwake. Yaani aongee tu na akiongea pia ehe, ndio hivyo eh. Ah, haise. Hey, ikawa hivi ikawa sijui aise, yani nashangaa kabisa. Ndio wakafanya hivyo. Yaani hivyo tu. Yaani muache atoe hilo dukuduku liko wapi? Una majibu yake na usitafute majibu. Sasa shida iko hivi, ubongo wa kiume umeumbwa kutoa majibu. Ndivyo tulivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo unaweza kusikia na kusimulia, yaani kazini wananisumbua, siko hivi na hivi. Sikia majibu ya kiume, acha kazi. Au anaweza akasema nimefika leo, wenzangu wakaanza kuchambua kiatu changu, wamekichambua, wananikera. Yaani baada ya kufanya vitu vyao kazi kukagua kiatu changu. Sikia majibu ya kiume, achana nao. Sasa hawezi kuachana nao kwa sababu yeye ubongo wake unafikiri kwa hisia. Kila kitu kimeungwa na hisia, chuki au furaha vimeungwa, viko pamoja. Ukimsikia anakuambia naona siku hizi hunijali, hana maana hiyo, usije ukamnukuu vibaya. Maana yake ni kwamba unaweza kunijali tena. Sio kila swali lao linatakiwa kujibiwa. Kwa hiyo usije ukahangaika sana. Mfano, mnaweza mkao wote na mke wako mnasafiri, mmekutana na foleni Dar es Salaam, wale wadau wanaelewa ile foleni la Ubungo. Unasikia mwanamke anakuambia, leo kuna nini huko mbele? Mko naye? Sasa sikia majibu ya kiume. Kwani mimi niko huko mbele? Nimekuwa nabii. Sasa unaweza kusema sasa mchungaji, mtu kama huyu mimi namjibuje? Iko hivi, anakuambia, ai, hii foleni yote huko mbele kuna nini? Na mimi najiuliza kuna nini? Yaani mmejiunga pamoja, mmekuwa kitu hiki. Hapo umekuwa rafiki yake. Sikiliza.
Hawataki mambo makubwa kuwapa furaha. Usije ukawakariri vibaya. Hapo ndipo tofauti ya ubongo wa kiume na wa kike, tofauti kabisa. Mwanaume anaposikia mwanamke analalamika, mimi naona sina furaha katika, yani hapa naona mambo hayako sawa sawa. Sikia majibu ya kiume, huli, silipi bili. Ni kwa sababu ubongo wa kiume unakuwa na kitu kinaitwa big picture. Mwanaume yeye kupenda familia yake ni kutoa matumizi. Anakuuliza kwani huli? Na akizidiwa sana, kama ni mtakatifu sana wa kanisani, atakuwa na kupiga. Lakini hawataki vitu vikubwa sana. Waulize hawa, watakupa majibu hawa. Hawataki vitu vikubwa sana. Yaani anatamani tu ile siku umerudi tu pale nyumbani, njoo na kapaketi kakorosho. Alafu mwambie mama njoo chumbani. Akija anambia ya kwako hii, kula. Nimeona nikikupa kule kwa wale wapigania uhuru kule, kataisha, kula. Pale ukipima moyo wa mwanamke hapo, katika vitu ambavyo wanatamani sana katika bongo zao ni maneno ya kutia moyo. Imetafitiwa kisayansi kabisa na Dr. John Gottman. Wakati anapoambiwa maneno ya kutia moyo, anazalisha homoni nyingine ya furaha. Lakini elewa yafuatayo: wanaposikia unamtia moyo, ndipo anaachilia moyo wake kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapomtia moyo ndipo analia zaidi. Sasa sikia mwanaume sasa. Sasa unalia nini? Si nimekuambia pole. Wakati ule anapolia, muunge mkono kwenye kulia kwake. Anakusimulia una pole, yataisha, na huzuni kabisa, pole. Hao watu wabaya waliokufanyia hivi, wabaya kabisa. Muongezee na handkerchief mwingine, futa machozi. Mnapopelekana hivyo mtafika mahala. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa kuwa umekubali kutupatia fundisho hili. Kesho tutamalizia maeneo yaliyosalia. Saidia kila mmoja aweze kuchukua hatua. Tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji wa neno. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Ni kilomita 617.5 sawa na masaa 9 na dakika 38 zilizotamalaki giza pasina jua tulizitumia kutufikisha Mwakipoya wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Pambazuko lililopambwa kwa sauti za ndege lilitupa nguvu ya kuchimbua habari kwa kina.
Na mtazamaji, leo ninasimama katika ardhi ambayo ina historia kubwa katika eneo hili la Mwakipoya, na nikujuze tu ya kwamba eneo la Mwakipoya linafahamika kwa jina la Badi. Kwa nini Badi? Iko hivi, eneo la Mwakipoya linafahamika kama Badi kwa sababu huyu Mjerumani aliishi hapa alipatwa na msiba wa kuondokewa na mwanaye mdogo, na ikisadikika kwamba ni uchawi, na hivyo akaita this area is Badi, na ndipo akasafiri na kuondoka jumla, na hilo eneo kuanzia siku hiyo likaitwa Badi. Hivyo leo fahamu yote ambayo yanapatikana hapa Badi, ikiwa kama kitovu cha imani fulani hivi. Mimi ni Kija Mpunzi, nyuma ya kamera tunaye Sam Paul pamoja na Job Wakoko. Hii ni Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio na Rock FM. Karibu tazama, shuhudia.
Mimi kwa jina ninaitwa Paulo Bujirima, ninakaa kijiji kimoja kinaitwa Badi. Tulihamia kunaitwa Mwalimu Grace Masaka, ni mwalimu pia na mimi ni mwalimu pia.
Baada ya kufika pale, shida iliyojitokeza pale, mkiwa ndani mnashtukia mnaitwa, aidha watoto wanaitwa kwa majina, lakini unapotoka nje hutamuona anayekuita ni nani. Lakini ambacho kilitutisha zaidi ni kwamba tulikuwa na mtoto mdogo alikuwa anaitwa Elia. Mtoto alikuwa na umri wa miaka 3. Sasa baada ya kuwa ile hali tumeipata ya pale na ule wito wito wa mara kwa mara na hatujui anayetuita ni nani, Ikawa siku moja tu tukiwa tumelala usiku, tulivyoshtuka hatukumuona mtoto kitandani. Mtoto yuko wapi?
Ulikuwa wapi?
Lakini kati ya watoto wa pale nyumbani, huyo mtoto alikuwa ni muoga kuliko wote. Hata taa zikizimwa tu hakubali, atalia mpaka mtawasha taa. Kwa hiyo sasa ilikuwa inatushangaza kwa nini huyu mtoto anatoka nje, sio anatoka wapi na ameendaendaje kule nje, hatupati jibu.
Binti mmoja sasa wakawa urafiki sana na mama wa familia. Basi ikabidi aweze kumuuliza juu ya matukio hayo ambayo yanaendelea kujitokea. Mbona kuna shida inayokuwa inajitokeza? Basi yule binti akaanza tu kuwa anamsimulia kwamba ninyi hapa niwaambie, kwa sababu ni walimu wangu, niwaambie kabisa kwamba hapa kuna mpango mkubwa ambao tayari umeshaandaliwa. Huyu kijana wenu huyu ambaye ni Elia Paulo amechaguliwa kuwa mwanajeshi, anafaa kuwa mwanajeshi katika jeshi la kichawi, kati ya wanajeshi wale wadogo wadogo, na wameshapanga na wanamwangalia kwenye runinga wanampata. Basi ikabidi tuendelee kumuomba Mungu wa mbinguni. Kwa kweli tulisheki.
Lakini kwa sababu tulishaambiwa kwamba Elia anatafutwa, na siku hiyo hiyo watoto wa shule wote waliondoka akaenda kule zahanati. Sisi na familia yetu hatukukubaliana na hicho kitu. Kaambia Mungu, na yule binti aliyekuja kutuletea taarifa akasema leo ndo wanamchukua kule Elia, wanamtaka, mkimpeleka kule hatorudi. Basi Mungu, kama hii trakoma utaiacha iwachukue hawa watoto iwaangamize, mapenzi yako yatimizwe. Lakini mimi sitapeleka watoto kwenye trakoma. Familia yetu peke yake haikupeleka watoto kwenye trakoma. Tukabaki nao pale nyumbani. Tukiwa ndani pale, nikaa kama nimepitiwa usingizi. Ghafla kama naamshwa nikaamka. Nilivyoamka nikapata fahamu kwamba nifue. Lakini sitaenda popote, nifue hapa hapa mlangoni. Nikiwa pale mlangoni, nikiwa nafua pale mlangoni, akajitokeza binti mmoja mwanafunzi ambaye hapo nyuma tuliambiwa huyu binti ndo moja kati ya wale watoto wanaotumwa kuja kuwachukua watoto. Na kipindi hicho hicho sisi tunahamia pale, tumekuta mtoto wa mwalimu mwenzetu amefariki. Tukaambiwa amechukuliwa na binti huyo huyo na kikundi chao. Basi huyo binti alivyojitokeza, ikiwa ni mchana wa jua kali, hamna mwanafunzi ambaye ameshatoka kwenye chanjo ya trakoma. Nikajiuliza huyu binti imekuwaje? Na alituambia amekwenda kutawishwa kijiji jirani kwa ajili ya kuja kumchukua Elia, kwa sababu hapa wamejaribu wakashindwa, wameenda kumpa nguvu kule. Basi mimi nilivyomuona yule binti, kweli hakuwepo shule siku tatu. Nilivyomuona yule binti amejitokeza, ile hofu tayari ikawa imeshanishika, nikajua yule binti ndo kamfuata Elia. Nikasimama pale mlangoni. Alipofika na mimi nikawa nimepaniki, ni mtoto mdogo lakini mimi mtu mzima nikaogopa.
Hodi.
Karibu.
Naomba maji ya
Ulikuwa unatoka wapi?
hospitali.
Na wenzio umewacha wapi?
Hospitali.
Mmeruhusiwa?
Ndio.
Mbona umekuja peke yako?
Tunawaacha huko huko.
Ha, unasemaje?
Naomba maji ya kunywa.
Rudi, rudi huko. Hakunywa yale maji. Kaweseka, kaweseka kama anataka kudondoka, baadaye akapata nguvu akasimama vizuri.
Magumu yaliipanga foleni na mbio za mipango zikaanza.
Baada ya hilo tukio na mengine makubwa zaidi, tuliandaa utaratibu wa kukimbia kabisa. Mzee akaniambia sasa wewe ondoka na watoto, mimi nitafute gari, nichukue vitu vyote tuondoke. Lakini tukiwa kwenye process zile, tukawa tumeshapiga simu kila sehemu huko Munze, Kishapu, makanisani kule, akaja mchungaji na mwinjilisti walikuja pale, mchungaji Zumangiji na mwinjilisti Israeli Malendeja. Walivyofika pale wakatutia moyo. Israeli aliniambia kitu ambacho sitakisahau mpaka leo. Akaniambia, Grace, mnaweza kumkimbia shetani, muaibishe Yesu mahali hapa.
Yesu amewaleta kwa makusudi. Shetani ana uwezo wote. Akiamua hata kuwasha moto utashuka hapa. Kama Bujirima anakufa, mkiwa hapa mjemwaibisha Yesu na afe kwa jina la Yesu. Kama Elia anakufa na afe kwa jina la Yesu. Lakini msimwaibishe Yesu, yuko Mungu.
Taarifa zikafika kwa mzee Bujilima. Mjumbe siku zote tambua huwa hauawi, eh? Nazo zilikuwa zinasema.
Sasa kikosi, huyu binti ameshindwa, kwa hiyo kuna kikosi ambacho sasa kimeandaliwa, kinatoka sehemu moja, eneo moja inaitwa Mwangongo. Eneo ile sasa, kile kikosi kinajiandaa sasa, kinakuja na kinachukua mkuu wao kutoka Shinyanga.
Baada ya habari kufika, familia ya mzee Bujilima ikakaa chonjo kulisubiri jeshi lifike, tena lile jeshi la wachawi waliozipanda fisi kuja kumchukua kijana Eliya, huku kiongozi wa jeshi hilo akiwa mwanamama hodari aliyepanga kwenda kukamilisha kazi yeye mwenyewe kwa kuwa vijana wamehola. Majira ya saa 3 taarifa zikabadilika.
Yule mama aliweza kuanguka chini, na baada ya kuanguka chini yale mafisi sasa, kwa sababu alikuwa amepanda fisi, wale fisi waliokuwa wanatoka kule nyuma wanaendelea kuja sasa kuja, kwa sababu alianguka yule, ikabidi wale fisi wakaendelea kumkanyaga yule mama. Ni wa kijiji jirani tu, maana yake walikuwa wamebakiza kijiji hiki waingie nyumbani. Basi akaanguka akakanyagwa na yale mafisi, yule mama akazilai, na mwingine akaanguka naye akachomwa limti wa huko huko kijijini sasa. Basi baada ya muda akaeleza yule binti kwamba yule mama sasa hivi yuko hoi, nadhani si rahisi kwamba ataishi. Baada ya muda akawa amefariki.
Sasa hebu sikia, baya limemkuta mbaya wa familia ya mzee Bujilima. Kauli nazo zikatembea.
Huyu mama wakatoa taarifa kwamba yule mama amekufa kwa sababu ya familia ya Bujilima, walikuwa wanakwenda kwa Bujilima na jeshi lao. Kwa hiyo yule kiongozi kafa kwa sababu ya kukanyagwa na fisi. Na hata kijiji kile kilitambua, maana yule mama alikuwa mzima. Imekuwa kuwaje kuna kucha mtu ameshazidiwa na kufa, hakuna hata kupelekwa hospitali. Basi punde sasa huyu mama na yeye ambaye alichomwa mwiba akawa familia yake inalia na watoto wake wanalia. Huyu mama yetu anakufa kwa sababu ya familia ya Bujilima.
Jeshi la wazee wa fisi hawakukomea hapo, ikabidi kutoa jeshi jingine kutokea mashariki, na hilo jeshi likapangwa, mipango ikakwiva. Siku ikafika. Kumbuka yote haya ni kumpata kijana Eliya tu.
Wakakutana na mto, lakini ni mwezi wa 9. Mto umejaa maji na unabeba magogo, wakashindwa kupita Mr. Mpunji. Ikabidi wafike pale washangae, huu mto umetoka wapi? Ukajaa, yani ikashindikana. Wakasubiri labda tunaweza tukapita, ikashindikana, ikabidi warudi. Wakaahirisha kwa sababu ya safari. Sasa wakatangaza kabisa kwamba yule baba yule ile familia sasa naona kumbe ina madawa makali ambayo ndiyo yanawasababisha waweze kufanyaje, waweze tusiweze kuwaweza.
Sikia tena. Kweli bwana hawa vichwa vyao vilikuwa vigumu kweli kweli kukubali kushindwa, maana mpango mwingine ulipangwa, na hapa wakaamua kumwagiza mama tena mzao wa kijiji hiki cha Mwakipoya. Ehe, hapo napo ikawaje? Kija sijibu. Mzee Bujilima anaeleza, tuambie.
Mama yule kweli akaja mchana pale nyumbani. Sasa cha ajabu akapita akapitiliza pale kwenye nyumba, akaenda kwa jirani. Kama pale ni mzawa wa pale pale. Akafika pale kwa jirani akawauliza, nauliza kwa mwalimu Bujilima ni wapi? Ile familia nayo ikatekea ikasema, wewe ni mzawa. Tena wanamhoji, wewe ni mzawa na kwa Bujilima umepita pale, wewe utuulize kwamba ni kwa Bujilima ni wapi? Yule mama hakumwambia kwamba kwa Bujilima ni wapi. Yule mama karudi.
Faida ya eneo la Badi, kuna miti mikubwa ya ubuyu.
Sasa labda nikukumbushe tu kwamba mchungaji Marco Barnabas ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la ukanda wa bonde la Ufa, naye alipiga kambi kwa wiki 2, na haya ndiyo yaliyomkuta. Usiku kucha gari lililia, akitoka nje Gari linanyamaza. Sasa dawa iliyosalia ni kuomba tu, na hicho ndicho kilichofanyika, na kisha gari hiyo ikanyamaza.
Ninatoa wito tu kwamba tumtegemee Mungu, tuwe na imani iliyo thabiti, tusiteteleke. Hakuna chochote kinachomshinda nani? Mungu. Hakuna jambo lolote, kama Yeremia anavyokuwa anasema, hakuna jambo lolote linalomshinda Mungu chini ya nini? Chini ya jua.
Sasa Mwakipoya Injili inahubiriwa. Kituo cha mkutano wa ukweli unaoweka huru kimeanzishwa katika kanisa hili. Lapendeza eh? Labda nikutoe hofu, Mwakipoya kanisa pia jipya sasa linajengwa.
Ni Septemba isiyokuwa na mvua, lakini ilikuwa tofauti kwa familia ya mzee Bujilima. Ndani ya mto huu maisha ya kijana yakapona, na kupitia mto huu safari ya watu wengine kufanya mabaya ikakoma. Na vile vile ndani ya mto huu imani ya mzee Bujilima ikadhihirishwa, na utagundua kwamba Mungu huwatunza wale ambao wamenuia kufanya kazi yake kwa moyo na kujali. Haya yote yanatokea katika eneo la Badi Mwakipoya, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga. Mimi ni Kija Mpunzi, nyuma ya kamera tunaye Sam Paul. Hii ni Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Kwako Aniva Mongola na Hamisi.
Naam, asante sana Kija Mpunzi kwa makala hayo adhimu ambayo bila shaka mtazamaji na msikilizaji umebarikiwa. Lakini ni ajabu kuangalia kundi la wanaume watatu ambao wao waliogopa kutoka nje kwenda kupoo. Aniva, hii nalo ni simulizi ya mwaka hii.
Itakuwa ni ya karne. Na leo tukiwa tunaadhimisha siku ya uinjilisti kupitia vyombo vya habari katika kanisa Adventista Sabato, na hiyo tunaendelea kuonyesha Hope Channel Tanzania, Hope Channel Kenya, Morning Star Radio na Rock FM namna ambavyo tunaendelea kutumika kwa Mwenyezi Mungu aliye hai katika kuendelea kuwaokoa wengi zaidi walio gizani na waweze kuweka huru. Asante kwa mrejesho, watu zaidi ya 50 kila siku wanafuatilia ukweli. Ujumbe kutoka kwa Geoffrey Nongo kutoka kanisa la Mpanda Mlowoka, mtaa wa Kariwa, Tabora. TUCASA chuo cha afya utabibu Tabora, Bwana ni mwema. Tunazidi kubarikiwa sana na mahubiri. Habari njema ni hii, tumeruhusiwa kuonyesha mahubiri ndani ya chuo na TV ni ya chuo. Ujumbe kutoka kwa Wilbert Mapela.
Amina.
Lakini leo katika kutoka kituo maarufu cha Roundabout kilichoko Buswelu Ilemela Mwanza, tunaendelea kubarikiwa, tupo mubashara, tunawapata sawa sawa. Ujumbe kutoka kwa Paul Richard, mratibu wa mawasiliano, na Mungu aendelee kuinuliwa kabisa.
Amina. Tukushukuru sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, bila kusahau wewe ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia Hope Channel Kenya. Basi hivi sasa tukualike popote pale ulipo, karibu sana katika wakati mwingine ulio mzuri ambao tunakwenda kubarikiwa na somo zuri au chakula cha kiroho, nikiwaalika waimbaji wa Calvary Music Singers ambao wao moja kwa moja tutamkaribisha mchungaji David Maduhu Makoe katika somo zuri ambalo leo litangaza ukweli kuhusu kile kilichogongomelewa msalabani ni upi hasa. Basi karibu, na hivi sasa nikualike wewe ambaye upo katika kituo hiki na wewe ambaye unafuatilia matangazo haya popote pale ulipo, simama pamoja nami unapoenda kusikiliza wimbo huu na kubarikiwa na waimbaji hawa wa Calvary Music Singers. Naitwa Balozi Hamis Mohamed.
Naitwa Aniva Mongola, asante kwa kushiriki baraka huu pamoja nasi, na sote tuwekwe huru. Mwenyezi Mungu akutunze tena usiku wa leo.
Karibu.
Tunaishi katika dunia hii ya dhambi, vifungo vya shetani ni vingi tupitapo. Leo tunakuomba Bwana, tuweke huru.
Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru. Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo katika yale utakayoyasikia na kuyasema.
Niko tayari kupokea na kuzungumza iliyo kweli.
Ukweli ndio utakaokuweka huru,
Mimi nimechagua kweli.
na Yesu ndiyo kweli.
Bwana asifiwe. Haleluya. ATAPE Karatu Net Event 2022, na watu wengi wanaendelea kuwekwa huru kweli kweli, maana ukifahamu hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Na siku ya leo, kabla tujaendelea na somo letu, zipo salamu na ripoti mbalimbali chache hapa ambazo nitazipitia kwa haraka.
Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru.
Kwanza tunawashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa njia ya askofu mkuu wa kanisa la Baptisti Tanzania, Askofu Arnold Manase, kuruhusu mkutano huu wa Karatu Net Event, ukweli unaokuweka huru, kufanyika katika kanisa kuu hapo jijini Arusha chini ya usimamizi wa mchungaji wa kanisa hilo, Mchungaji Jeremia Reuben, wakishirikiana na kanisa la Burka.
Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo.
Bwana wabariki sana. Mungu akubariki sana askofu, mchungaji na wachungaji wengine na wasikilizaji na watazamaji wote pale kanisa la Baptisti. Bwana awajalie baraka zake. Naamini ya kwamba watawekwa huru, maana ukweli ni kwa ajili ya wanadamu wote. Na anasema kwamba kila siku wanakusanyika watu wengi kwenye vipindi vyote vya afya na vile vile kuhusu ndoa na watoto. Lakini vile vile pale stendi ya mabasi jijini Arusha tumepata taarifa ya kwamba kuna kituo na watu wanakusanyika pale takribani 200 na zaidi kila siku, na wametuma taarifa, wanasema wainjilisti wahudhurie pale, wanahitaji vitabu vile vinavyosema ukweli unaokuweka huru. Tunaamini ya kwamba wainjilisti mahali walipo pamoja na viongozi wao watapeleka timu na vitabu vya kutosha. Kuna watu wapo zaidi ya 200 kwenye stendi ya mabasi. Tunazo salamu kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya vijana wa division, Mchungaji Mwakaronge. Yeye amesema anatuombea sana mikutano hii iweze kufanikiwa. Bwana kubariki Mchungaji Mwakaronge. Lakini vile vile kuna salamu nyingi kutoka sehemu mbalimbali. Mwenyekiti wa ATAPE kwa niaba ya ATAPE pamoja na wanachato wametuma salamu, wanatuendelea kutuombea, na muda si mrefu ataungana pamoja nasi, na ametoa taarifa kituo cha Chato stendi ya zamani, zaidi ya watu 150 wanafuatilia masomo yetu, na siku ya leo wamebatizwa watu 18. Bwana awabariki wana Chato, mbarikiwe sana. Lakini vile vile tunazo salamu kutoka kwa viongozi wetu. Tunawashukuru sana viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa namna ya pekee wamekuwa wakiombea mikutano hii. Dr. Godwin Lekundayo, Mchungaji Michael Malekana, Dr. Robson Nkoko, katibu mkuu wa Kusini, Dr. Matiku pamoja na Mchungaji Sigoma ambao ni wahazini. Bwana wabariki mahali pote mlipo, wanaendelea kutuombea na kututakia mema katika mikutano hii mahali yanaporushwa hapa Endro. Bwana wabariki sana, pamoja na maaskofu wengine wote ambao wamejumuika katika majimbo madogo, na hapa tukiwa na Mchungaji Barnaba. Lakini vile vile kutoka kule Simiyu kuna mwinjilisti anaitwa Makolanya.
Kule Nangale ana vituo 7 anavyovisimamia na watu wanafurika katika vituo hivyo, na kule Itigi wapo. Lakini vile vile tuna salamu nzuri kutoka kwa wafanyakazi na wanafunzi wa Heri Nursing kule Kigoma, mwisho wa reli. Bwana wabariki wana Kigoma pale Heri kwa kufuatilia vipindi vyetu hivi vinavyoendelea. Radio ya Salvation, Salvation Radio FM ambayo inasikika maeneo mbalimbali inaendelea kutoa mawimbi yake na watu wengi wanafuatilia kupitia katika redio hiyo. Mungu awabariki sana wamiliki wa Salvation, wa Radio Salvation FM. Tunawashukuru sana. Lakini chuo kikuu cha Arusha nao wanatusalimu na wanasema wanatuombea. Huyu ametuma Magembe kutoka kule kituo cha Bible kule Sumbawanga, watu 40 wamebatizwa na tumeletewa taarifa hii na mchungaji Kikiwa akiwa katika eneo hilo. Bwana awabariki sana. Tunashukuru na makanisa mengi kule Meatu, Mshikamano, mahali ambapo ni karibu na nyumbani kwangu, pamoja na Mwanhuzi, nao wanatusalimia sana. Bwana awabariki sana. Kuna makanisa ya Mwandoya, kuna Kana kutoka Tanga, Dodoma Central, Arusha Central, Njiro, Tabora, Pwani kule Mara. Bwana wabariki sana. Tunaendelea kuungana pamoja na makanisa mengine, hatungeweza kuyataja yote, lakini basi tutaendelea kukumbukana. Lakini kabla sijaendelea, nimepokea wageni maalum siku ya leo. Niliwaona wageni wamekuja wakanisalimia, rafiki zangu sana. Wa kwanza ambaye napenda nimtambulishe kwenu, labda kama atakuwa ameondoka, ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, Mzee Lusingu kutoka kule Dodoma. Sijui kama yupo. Nakubariki mzee wangu pamoja na mke wake wanaye hapa. Huyo mzee ni rafiki yangu sana, tumesafiri naye, tumekuwa naye katika Israeli, kule nchini Israeli, tukaenda nchini Jordan, na yeye alipoona kwamba tunaendelea mahubiri haya amekuja ameungana pamoja nasi. Mungu akubariki sana mzee wangu. Nimefurahi na nimechangamka kwa sababu marafiki wanapokutembelea wanakutia moyo. Bwana akubariki sana. Lakini ninaye katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato mstaafu na vile vile askofu mstaafu mchungaji Bina, nimemwona pamoja na mke wake. Wako wapi? Mchungaji Bina au amerudi nyumbani? Nilimwona jioni hii tulionana naye. Basi Bwana akubariki mchungaji Bina mahali popote alipo. Lakini kuna mjomba wangu yuko kule Ukonga, amekuwa akituma salamu mara kwa mara, na hata siku ya leo mchana ametuma na jioni hii ametuma, na yeye anatufuatilia kutokea nyumbani kwake. Ni mstaafu katika utumishi wa serikali, anaitwa Michael Kasaja. Bwana akubariki mzee wangu kule ulipo. Mungu akubariki sana. Baada ya hayo, hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru sana kwa wema wako. Tunaomba sasa uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, katika jina la Yesu, amina. Somo letu la leo linasema ukweli kuhusu kile kilichogongomelewa msalabani. Nina imani umesikia mara nyingi watu wakiongelea, watu wakizungumza na watu wakihubiri, viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa madhehebu mbalimbali wakisema kuna kitu kilichoishia pale msalabani kikagongomelewa. Siku moja nikakutana na kiongozi huyo, na ni ndugu yangu kabisa, ndugu yangu, lakini ni kiongozi wa dhehebu mojawapo hapa nchini ambalo lina usajili. Tukakutana naye mahali fulani, akaniambia zungumza. Tulipofika kuzungumzia amri za Mungu, akasema hivi ni vitu vya kale vilivyopitwa na wakati, vilishaisha na sisi tuko huru, hakuna haja ya kushika amri kumi za Mungu. Nikamwambia umelitoa wapi? Akanisomea fungu hili lifuatalo. Akanisomea fungu lifuatalo linalotoka katika Wakolosai sura ile ya 2 na mstari wa 14 na wa 17. Akasema hivi: akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Akasema hili lishaisha, imekwisha kabisa kabisa. Lakini akaleta vile vile fungu jingine linalosema hivi, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani yake, akafanya amani. Yeye akaniambia mambo ya amri yalishaisha, mambo yote yamepitwa na wakati. Nikamsikiliza vizuri, lakini nikamuuliza swali. Nikamuuliza swali moja dogo tu, na kwa bahati nzuri alikuwa ameoa. Kamwambia, kwa hiyo mtu anaweza akachukua tu mke wako, si ndio? Kasema hapana. Aha. Kwa hiyo anaweza akaiba, kuiba ni sawa sawa tu, maana si hapa. Hapana. Aha. Kwa hiyo tunaweza tukaua tu bila shida yoyote. Akasema hapana. Sasa kamwambia, mbona unakataa hiyo? Katika amri zote alikataa. Lakini nikagundua hataki kusikia habari ya amri ya 4. Ndicho hicho nilichokigundua kwa wakati huo. Ndugu zangu, watu wengi sana wanaipenda aya hii ya Wakolosai, na sababu ni moja tu, inaonekana inawapa nafuu nzuri ya kuambiwa kushika amri 10 za Mungu na nafasi ya kutoshika hizo amri, inawapa nafasi ya kutoshika hizo amri, na hasa zile ambazo hawazipendi. Wanaopenda kurejelea aya hii hudai kwamba amri 10 ziliishia pale msalabani. Yesu alipokufa ndio kila kitu kilikwisha. Lakini ukimwambia kama yale niliyosema hatakubali. Na ukisoma zile amri utagundua kesi yake sana sana iko kwenye amri ya 4. Hii ndiyo inayolengwa hasa ili kusudi aweze kuikwepa. Anaweza kawa na zingine zipo ambazo hazipendi, lakini anapitia katika mtindo huo. Lakini ngoja tujiulize maswali ya msingi haya. Ikiwa ni kweli kwamba ni amri 10 ndio ziliishia msalabani, ziligongomelewa, zikamalizika, hebu tujiulize swali hili la kwanza. Inawezekanaje kwamba zile amri ambazo ziliwaamuru wauaji wasituue, wezi wasituibie, wabakaji wasitubake, walawiti wasitulawiti tena, inayotulinda tunapokuwa wazee, tusio na nguvu, tusidharauliwe na watoto, wala vijana wasituonee, bali watuheshimu kama amri inavyoelekeza na kutustahi. Inawezekanaje iwe na uadui kwetu tena? Inawezekanaje? Lakini swali la pili ni hili, inawenaje ile amri inayotutaka kutokuwa na miungu mingine ila Bwana Mungu wa pekee wa kweli, aliye hai, tena aliyetupatia siku maalum ya kupumzika ili tuwe pamoja na Mungu pekee pasipo mwingiliano wa kazi yoyote, ndiyo iwe na uadui kwetu tena kwenye ibada? Inawezekanaje iwe na uadui kwenye ibada? Haiji akilini. Kimantiki ni kwamba haiwezekani. Amri inayotutakia mema, na bila shaka utagundua kuwa sio amri 10 zilizokuwa na uadui kwetu. Basi swali linalobaki ni hili: nini kilichogongomelewa msalabani? Twende pamoja nami tuone. Paulo ameweka wazi, anasema hivi: hati iliyoandikwa ya kutushtaki, iliyokuwa ikitushtaki kwa hukumu zake. Je, amri 10 zilitushtaki? Hasha, amri hazina mashtaka. Bila shaka hii itakuwa ni kitu kingine kabisa inayotushitaki. Lakini ili tujue, twende ndani ya Biblia tuchunguze. Hivi kulikuwa na sheria ngapi? Kulikuwa na makundi 4 ya sheria ambazo Waisraeli walikuwa wanaziangalia. Sheria inayoelezewa ndani ya Biblia, zinazoelezewa ndani ya Biblia. Ni vyema tukiyafahamu makundi haya, Tutaweza kujua kipi ambacho kiliisha na kiligongomelewa pale msalabani. Bila kuyafahamu utachanganya mafaili, utachanganya kabisa, na itakuwa taabu kubwa, na unaweza ukajikuta na shetani anataka atuchanganyishie mafaili katika vichwa vyetu na akili zetu, ili atupeperushe katika uongo sio ukweli, na tutaamini hivyo na kutembea kinyume cha mapenzi ya Mungu. Makundi hayo ya sheria ni haya. Ya kwanza ilikuwa ni sheria ya maadili au amri 10. Sheria ilikuwa inajulikana kama sheria ya maadili. Ya pili ni sheria ya kiutawala, na ya tatu ilikuwa ni sheria ya kafara na sikukuu, na ya nne ni sheria ya vyakula na afya. Hizo ndio ilikuwa makundi makubwa manne ya sheria. Sasa tuanze kuangalia moja moja. Je, kati ya haya makundi lipi limeisha na lipi linaendelea? Sheria ya amri 10, yani ya maadili. Tukianza na hii sheria ndiyo tunayoikuta katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17, na tulizisoma amri hizo, hatutazirudia leo. Hizi ni sheria zinazohusu upendo. Bwana asifiwe sana. Yaani upendo wetu kwa Mungu, amri ya kwanza mpaka ya nne na nyingine kuanzia ya tano mpaka ya mwisho ni upendo kwa wanadamu kwa wanadamu. Zinajenga mahusiano na Mungu, unajenga mahusiano na wanadamu, na maisha yanakuwa yamekaa vizuri. Hii inawezekanaje tushtaki? Zinazungumzia uhusiano wetu na Mungu na pia na uhusiano na wanadamu. Amri hizi zinafafanua kabisa tabia ya Mungu mwenyewe kwamba Mungu anatupenda na anapenda wanadamu waishi kwa amani. Akaweka sheria hizo, amri hizo ili kulinda. Kudai kuwa Kristo ameondoa sheria ya amri 10 ni sawa na kusema Mungu ameondoa upendo kwake kuhusiana na yeye na kuhusu na wanadamu, na kwa hiyo tunaweza kuishi kila mtu anavyotaka. Hivyo sheria ya amri 10 za Mungu ni za milele. Ni hakika Yesu Kristo tunapokea upendo na utii wa kweli kwa Mungu na kwa sheria yake. Kwa hiyo sheria hii kamwe haikugongomelewa msalabani. Maana kuiondoa hiyo ni kuondoa tabia ya Mungu. Ya pili, sheria za kiutawala. Sheria za kiutawala zimebainishwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 21. Ukisoma sura ya 21 mstari wa kwanza utakwenda mpaka sura ya 23 mpaka mstari wa 13 kule. Sura nyingi zimezungumzwa. Hizi ni sheria utaziona zilihusu mfumo wa utawala wa taifa la Israeli. Katika kipindi hicho taifa hili lilikuwa chini ya utawala wa Mungu mwenyewe, akiwa ndiye mfalme wao. Yeye ndiye alikuwa mfalme Mungu. Zilikuwa ni sheria za kiserikali na wala hazikuwa za kuwafanya watu waokolewe kutoka dhambini kwa matendo ya sheria hizo. Ni sheria za kiutawala ukizisoma mle ndani. Mfano ukisoma, nitoe mfano mchache uliozungumzwa katika mlolongo huo. Mfano wa sheria hizo ulihusu namna ya kuuza na kununua watumwa. Simo mle ndani. Kesi za mtu na mtu akimpiga mwenzake inaamuliwaje? Sharti na yeye auawe, zilikuwa zinasema hivyo. Aidha, kulikuwa na sheria ya jino kwa jino kutoka ile sura ya 21 mstari wa 22 mpaka wa 25. Kuwaua wanawake wachawi, zilikuwepo sheria za namna hiyo. Kupigwa kwa mawe hadi kufa mtu aliyekamatwa akizini, kutahiri siku ya 8 na vitu vingine vingi. Vile vilikuwa ni vya kisheria na vya kiutawala na mfumo wa utawala wa serikali ya Israeli. Kwa sababu ya sheria hizi zilihusu taifa la Israeli chini ya utawala wa Mungu mwenyewe. Pale walipokoma kuwa taifa chini ya Mungu, maana walimkataa Mungu kuwa mfalme wao, walichukuliwa utumwani na haikuweza tena kutekeleza sheria hizo, na ikawa zimeishia hapo. Baada ya kuwa wamechukuliwa wengine kwenda Ashuru, wengine wakachukuliwa kwenda Babeli, na hawakuwa taifa tena, wakasambaa na zikaishia hapo.
Ingawa baadaye wamerudi na wanaendelea nazo mpaka sasa wengine. Hivyo sheria hizi zinakoma, zikakoma. Sheria hizi hazimhusu Mkristo yeyote leo. Maana leo hatupigi watu mawe waliokamatwa wamezina au wamefanya nini, hatupigi hizo. Nchi zetu zina sheria zake ambazo zinatulinda, lakini zikizingatia maelekezo ya upendo na sheria za upendo ya Mungu, sheria za amri za Mungu zikiwa zimezungukia hapo. Masuala yanayohusu utawala na adhabu zake yamezungumzwa katika sheria zetu zinazotungwa na mabunge yetu. Japo kuna baadhi ya nchi sheria hizo zinafanana, bado zinafanana za Waisraeli wa zamani. Hizo nazo zilikoma msalabani, zilikoma zenyewe. Ya tatu, kundi la tatu, sheria za kafara na sikukuu. Ndani ya kitabu cha Mambo ya Walawi ukisoma sura ya 16 uende na sura ya enda mpaka ya 25, ukiwa na muda kwenye Biblia yako nenda usome. Tunakutana na sheria za kafara, sikukuu na sherehe mbalimbali, na sheria zake zilikuwepo. Sheria hizi yana na ibada za upatanisho na utakaso wa dhambi. Hizi zilikuwa za kidini, zimeelezwa kwa kirefu katika kitabu cha Mambo ya Walawi ukienda kukisoma. Sheria hizi zilikuwaje? Sheria hizi zinatajwa zilikuwa ni kivuli. Haleluya. Zilikuwa ni kivuli cha kifo cha Yesu. Zililenga katika mpango wa Mungu wa wokovu. Kafara za wanyama waliotolewa ziliwakilisha kafara ya dhambi ambayo Yesu atatolewa kama sadaka. Haleluya. Zipo nyingi zimezungumzwa mle ndani. Kulikuwa na mapumziko ya sikukuu mbalimbali yalielekeza kwenye pumziko analopata mtu kwa kumwamini Yesu. Haleluya. Zilikuwa ni kivuli, hazikuwa kwamba ndio kitu halisi, lakini kivuli cha yale ambayo Yesu atawafanyia, analolipata anapomwamini Yesu na lile atakalolipokea katika utukufu wa ufalme wake baada ya dhambi kukomeshwa kabisa milele. Ukisoma katika Waebrania ile sura ya 10 na mstari wa kwanza mpaka wa 4 imeelezwa vizuri. Kwa kuwa sheria hizi zilikuwa kivuli cha Kristo, hivyo baada ya kuja kwake na kufa kama kafara, ziligongomelewa msalabani. Bwana sifiwe sana. Zikawa zimefika kwenye kugongomelewa wapi? Msalabani, kwani kafara halisi ilikuwa imekuja. Wale wanyama wote waliokuwa wanatolewa kama sadaka ya kuteketezwa, sadaka sio ya unga, sio ya namna gani? Maana mtu alikuwa anatenda dhambi, lazima atafute mnyama apeleke hekaluni akamchinje na damu yake nyunyiziwe na makuhani. Hiyo ilikuwa na tabiri na kuonyesha kwamba Yesu ndiye kafara atakayemwaga damu kwa ajili ya mwanadamu. Baada ya kuwa Yesu amekufa pale msalabani, ile ikawa haina kazi. Kitu halisi kimekuja, huwezi kuishi kwenye kivuli tena. Kivuli hakiwezi kuendelea, maana kafara kamili, yeye aondoaye dhambi ya ulimwengu akawa amekuja. Biblia inasema hivi, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuiondoa ule uadui kwa mwili, sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani yake, akafanya amani. Bwana sifiwe sana. Katika Waefeso 2 fungu la 14 mpaka 15 na Wakolosai 2:14 na 17. Yesu alipokufa alileta upatanisho, akaondoa utengano wetu na Mungu na ulimwengu wa watakatifu, akaondoa pazia hilo, akaondoa kigingi hicho, tukaunganishwa na Mungu wetu, akaleta upatanisho, tukawa na amani na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana.
Lakini mwanzo tulikuwa tunapataje amani? Ukifanya dhambi unachinja kondoo. Kondoo waliteketea, wanyama waliteketea, na kuanzia hapo kondoo hawakuchinjwa tena. Na Yesu alikufa katika saa ile ya huduma za hekaluni za jioni, wakati watu wanakwenda kutoa dhabihu ya jioni kwa ajili ya dhambi na maombezi, na ndipo pazia likapasuka, tetemeko likatokea, Yesu akafa na kondoo wakaokolewa. Bwana asifiwe sana. Mfano wa kafara na sikukuu zilizokoma baada ya Yesu kufa msalabani ni pamoja na matoleo ya dhabihu za wanyama kama kondoo, mbuzi. Lakini vile vile imezungumza kuna sabato zimetajwa. Ukiendelea kusoma chini nasema msiwahukumu Mungu kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, kwa sababu ya sikukuu ya sabato na kadhalika. Watu wanakimbia kudhani ni sabato ya amri ya 4. Soma vizuri Mambo ya Walawi sura ya 25. Pia sabato za majuma zilikuwepo. Kila baada ya majuma 7 ilikuwa ni sabato. Kulikuwa na sabato za miaka tofauti na ile ya amri ya 4. Bwana asifiwe. Zilikuwepo sabato za mapumziko mbalimbali zaidi ya 49 zilizokuwa zinatendeka, ambazo haziko katika amri ya 4, na ndizo zinasemwa amri za maagizo, na zote hizi zilikuwa zinalenga kifo cha Yesu Kristo. Kulikuwa na miandamo ya mwezi, vinywaji katika sikukuu hizo. Sheria hizi zikaishia msalabani. Bwana asifiwe. Hicho ndicho kilichokongomelewa. Huo ndio ukweli unaokuweka nini huru. Wanyama hawachinjwi tena wenye dhambi, bali Yesu alichinjwa kama kafara. Mara ngapi tu? Mara moja. Lakini ile kila mwaka na kila wakati unapotenda dhambi. Soma katika Waebrania 9 fungu lile la 28 linasema hivi, sikiliza. Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Bwana asifiwe sana. Amechukua dhambi za wengi. Wengi hao ni nani? Ni wale wanaopokea ukweli. Alikuja katika neema na kweli, akasimama katika dunia hii, akasema njoni kwangu ninyi wenye dhambi mliolemewa niwapumzishe. Na akazibeba pale msalabani. Na ilikuwa ndio mpango wa wokovu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sasa wanasema alitolewa sadaka mara moja, haitatoka tena nyingine. Na wote ambao wamekubali sadaka yake, dhambi zao zimeshaondolewa na Yesu Kristo. Zinaondolewa kama nilivyowaambia jana, zinawekwa kwa shetani. Yeye atakapokuja mara nyingine ya pili, ni wale wanaomtazamia, ni wale waliojitoa kwake. Na sasa atakapokuja hana dhambi tena, habebi dhambi yoyote, bali kuchukua, kuwatwaa wateule wake wamtazamiao kwa wokovu wao. Bwana asifiwe sana. Sheria ya 4 ambayo itakuwa ya mwisho, baadaye tuangalie hati hiyo sasa vizuri. Sheria za vyakula na afya. Kundi la 4 la sheria linapatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 na katika Kumbukumbu la Torati sura nzima ya 11 utakutana nazo sheria hizo. Hapa utakutana na sheria za afya, hasa kwa upande wa vyakula. Haleluya! Sheria hizi zinahusu vyakula na vinywaji, yaani vitu vinavyostahili kuliwa kulingana na mpango wa Mungu. Vile vile kuhusu ambavyo sivyo vyakula na havifai kwa kuliwa na wanadamu. Utaratibu wa maagizo haya haukuanzia kwa Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Utaratibu wa maagizo haya, kipi kiliwe na kipi kisiliwe, na kipi ni marufuku, ulijulikana hata kwa mzee Nuhu. Bwana asifiwe sana. Maana hata mzee Nuhu aliambiwa walio wasafi chukua sabasaba, na baada ya kutoka kwenye gharika akaambiwa hiki nacho utakuwa chakula. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo ukiukwaji wa sheria hiyo ulileta dhambi duniani. Kulikuwa na sheria hata katika Edeni ile yazuia vitu vingine kula na vingine unaambiwa unakula, ilikuwepo. Haleluya. Shambulio hata la kwanza la shetani lililenga kupitia kwenye vyakula. Ukisoma Mwanzo 3. Vile vile jaribu la shetani kwa Yesu lilihusu pia vile vile vyakula. Anaambiwa geuza mkate uwe nini? Jiwe liwe mkate. Ngoja nikwambie. Na shetani mpaka leo ulimwengu ameuteka kwa vyakula. Na mtu haambiwi, haelekezwi. Mradi kitu kinaenda kinywani ni kukiuka taratibu. Pengine tutakuja tuzungumze kwa undani zaidi. Lakini kwa nini Mungu, wengine wanadhani Mungu anatunyima raha kama walivyodhani Adam na Hawa kwenye bustani kwamba kula mti huu waliokatazwa aliwanyima raha, kumbe walijitafutia madhara. Ngoja nikwambie, Mungu ndiye aliyetengeneza mashine hii. Hii mashine inayoitwa mwanadamu, anajua nini kinafaa kuwekwa ndani na kipi hakifai. Hata watengeneza magari wanajua namna gani gari litumie nini, petroli au nini au dizeli. Huwezi ukaliwekea mafuta ukaliwekea nini nazi, halafu unasema tu sina hiyo ni mafuta, litanoki tu, au likorogee uji. Uji ni kwa mwanadamu, lakini hata wewe huwezi ukala petroli. Petroli acha iende kwa gari, petroli acha iende kwa gari. Kwa hiyo Mungu anajua mashine hii inahitaji nini. Unapoweka kila kitu ambacho unaona tu kinafaa kwa macho, unaharibu huo mwili haraka sana. Na kuharibu ni kumdharau aliyeutengeneza. Na si kwamba hajakupa menyu ya kutumia, amekupa maelekezo unakiuka. Wewe ni jeuri. Mekasirika. Sikiliza. Tofauti ni kwamba Adam alishindwa lile zoezi la sharti ya afya na chakula, lakini Yesu alishinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sheria hii ilianza kushambuliwa mapema sana. Kuja kwa Yesu duniani hakujatengua, haleluya, sheria hizi wala hajazigongomelea msalabani. Hajagongomelea. Kuna baadhi ya watu wanadai pia nazo hizi zilikoma, na ndio maana wanasema tandika kila kitu, fyeka kila kitu. Kabla Yesu hajafa msalabani, kwa kunukuu aya isemayo, wanasema ya kwamba kabla Yesu hajafa msalabani aliruhusu kila kitu kiliwe, na wanatumia baadhi ya watu, shetani anatanganya, anapotosha, ananukuu mafungu haya, inasema akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu hakikimuingia hakiwezi kumtia nini? Unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda wapi? Chooni. Sasa wanahitimisha kwa ile sentensi ya mwisho, nasema kwa kusema hivi alivitakasa vyakula. Mimi sina kesi na fungu hilo.